Hello, karibu tena Mshani Wellness. Kwenye video hii tutaangalia vyakula 10 ambavyo ni hatari kwa afya ya moyo. Kwa maana nyingine ni kwamba vyakula 10 ambavyo vinakuongezea uwezekano mkubwa sana wa kupata maradhi ya moyo. Chakula cha kwanza ni vyakula vyenye mafuta mengi ama vilivyopikwa na mafuta mengi, ikiwemo chipsi, kuna biscuit, kuna mandazi, tuna ile margarine ambayo tunaitumia kwenye mikate, ile butter ambayo imetengenezwa na hiyo margarine. Lakini pia tuna nyama nyekundu, nyama nyekundu yenye mafuta mengi. Kuna watu wanapenda nyama na kuna wale wanaopenda nyama yenye mafuta mengi. Lakini pia kuna nyama ambazo zina mafuta mengi naturally. Mfano, nyama ya nguruwe ni nyama ambayo inakuwa na mafuta mengi sana, saturated fat ambayo ni hatari katika mwili na moyo kwa ujumla. Lakini pia tuna nyama ya ng'ombe na nyama ya mbuzi. Zote hizi ni nyama ambazo zina kiwango kikubwa cha mafuta yenye cholesterol mbaya. Chakula kingine ni vyakula vya kusindikwa ama processed food. Kuna sausage, nyama za makopo, vyakula vya kwenye makopo ikiwemo na vinywaji vya kwenye makopo, mikate. Zote hizi zinakuweka katika riski ya kupata matatizo ya moyo. Lakini pia tuna vyakula vyenye chumvi nyingi ama matumizi ya chumvi nyingi. Mfano, biscuits ni moja kati ya chakula ambacho kinatengenezwa pia na chumvi. Lakini pia kuna vile vyakula vya migahawani wanaweka chumvi. Kuna baadhi ya migahawa unakuta wanaunga chumvi kama ugomvi. Kwa hivyo kuwa makini na vyakula unavyokula na kiasi cha chumvi ambacho kinapatikana. Chumvi ni hatari sana, hasa ile sodium inayopatikana kwenye chumvi inahusika moja kwa moja na kudhibiti shinikizo la damu katika mwili wako na utendaji kazi wa moyo. Chakula cha tano ni vyakula vyenye sukari nyingi. Sukari nyingi, mfano keki. Unakuta mtu anaenda kwenye sherehe anakula keki kama vile ndo ugali. Keki unapaswa kula kistaarabu, kipande kimoja kinatosha. Lakini pia kuna vyakula kama soda, kuna juisi za viwandani, lakini kuna juisi za matunda matunda ambazo zinakuwa ni tamu zaidi. Mtu anatengeneza juisi labda ya tende, anachanganya pale, anaweka asali, anaweka ndizi, alafu bado anaweka na sukari. Ni tatizo kubwa sana. Lakini tuna pipi pia. Ni vyakula hivi ambavyo hutaki kuvitumia sana, wala hutaki kuvitumia kabisa, kwa sababu vina kiwango kikubwa cha sukari, zinakuweka kwenye riski ya kupata matatizo ya moyo. Vyakula vingine ni vyakula vya kukaanga ama fried foods. Hizi tuna chipsi, tuna kuku wa kukaanga. Sasa hawa broiler. Broiler wengi wanauzwa katika mfumo wa kukaanga kwa sababu wakiwa wabichi hawajakaangwa, muonekano wao unaweza ukakubadilisha mawazo ya kuwanunua. Kwa hivyo ni vyakula ambavyo sio vizuri hata kwa macho ukiviangalia ikiwa bado havijakaangwa. Kwa hiyo vingi vinakaangwa na mafuta ambayo sio salama, lakini zenyewe tu pia zimejaa kemikali. Kuna wale wa McDonald's, KFC, vile vyakula vyote vinakaangwa na mafuta ambayo ni trans na sio vyakula salama sana kwa afya yako, hasa kama unapenda kutumia mara kwa mara. Chakula kingine ni mikate na vyakula ambavyo vimetengenezwa na unga mweupe. Mikate na vyakula ambavyo vimetengenezwa na unga mweupe. Kwa kifupi, ngano na nafaka zilizokobolewa ni hatari kwa afya kwa sababu hazina kitu chochote cha ziada zaidi ya sukari, kitu ambacho haukihitaji kwa kiwango kikubwa katika mwili wako. Jambo lingine ama chakula kingine ni pombe kupita kawaida. Pombe ni mbaya kwa sababu inakusababishia tatizo la moyo kutanuka, lakini pia inasababisha kuongezeka kwa mafuta mwilini. Kwa pombe sio kitu kizuri. Chakula kingine ni vinywaji vyenye kafeini, energy drink, lakini kahawa pia yenyewe ukiitumia kupita kawaida. Hapa tunazungumzia sana energy drink ambazo zina kiwango kikubwa sana cha kafeini ndani yake. Sio chakula salama hata kidogo, hasa kwa afya ya moyo wako. Epuka hivi vyakula kama unajipenda. Na chakula cha mwisho kwenye orodha ni siagi na zile cream kama vile ice cream. Hizi zinakuwa zimetengenezwa na zile saturated fat, mafuta ambayo yana cholesterol mbaya ndani yake, cholesterol ambayo inaweza ikaziba mishipa ya damu na kusababisha changamoto mbalimbali. Kwa hivyo hivi ni vyakula 10 ambavyo sio salama kwa afya yako na unapaswa kuviepuka kadri uwezavyo.
Watu najua watacomment tule nini, mmetuchosha, lakini ni kwamba kuna vyakula bora na sahihi vyakula kila siku ambavyo wengi wanaona ni kama ni vyakula vya kimaskini, ni vyakula ambavyo havieleweki, lakini ndio vyakula salama zaidi. Ukiweka mazingira ya kutumia hivi vyakula utaona mabadiliko pia kwenye mwili wako. Kwa hivyo tumia mafuta mazuri, mfano mafuta ya mzaituni na parachichi ni mafuta mazuri. Tumia protini kutoka kwenye samaki, maharage labda na nafaka. Tumia sana vyakula vyenye nyuzi nyuzi kwa ajili ya kusaidia kupunguza mafuta ambayo ni hatari mwilini, kama vile matunda, nafaka zisizokobolewa, mboga za majani, viazi vitamu. Lakini jiepushe na matumizi ya chumvi kupita kawaida, na mwisho ni kufanya mazoezi vizuri mara kwa mara. Hope utakuwa umeenjoy, so mpaka wakati mwingine, bye bye.